Dube aishika pabaya Azam, bilionea GSM atajwa. Naam, asante sana mtazamaji wa Spotika Online TV kwa kuendelea kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Kubwa asubuhi hii ya leo ni kuhusiana na taarifa ambazo zilitoka usiku wa kuamkia leo kutokea ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Azam FC, ambapo imeripotiwa kuwa mshambuliaji Mzimbabwe wa timu hiyo Prince Mpumelelo Dube amewasilisha barua ya maombi ya kutaka kuvunja mkataba ndani ya kikosi hiko cha wanalambalamba ili akatafute changamoto sehemu nyingine. Sasa kwa undani kabisa nitakusomea taarifa ambayo imeripotiwa hapa na miongoni mwa waandishi nguli kabisa wa michezo hapa nchini, ambao pia wamekuwa ni watu wenye taarifa za ndani kabisa za club mbalimbali. Kumbushe tu ya kwamba Dube ni mchezaji wa Azam FC ambaye alijiunga na timu hiyo kwa kipindi cha takriban misimu mitatu hivi iliyopita, ambapo katika kipindi hiko amekuwa ni miongoni mwa wachezaji muhimu zaidi wa Azam FC, ambapo licha ya kuletewa wapinzani mbalimbali katika nafasi yake ya ushambuliaji kama vile Idris Mbombo na wengineo, nyota huyo amefanikiwa kulinda nafasi yake ndani ya kikosi cha Azam FC. Sasa taarifa za ndani kabisa zinaeleza star huyo ni kama vile amechoka maisha ya Azam FC na anataka kutafuta changamoto sehemu nyingine, hivyo amewasilisha barua ya kuomba kuvunja mkataba wake ndani ya kikosi hiko ili akatafute changamoto sehemu nyingine. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na Young Africans kupitia kwa bilionea wao GSM ama mfadhili wao GSM, wakiwa wametajwa kuwa sehemu ya mastermind ama wenye kupanga mpango wa kumshusha Prince Dube ndani ya kikosi hiko cha Dar es Salaam Young Africans. Nikukumbushe tu ya kwamba mara kadhaa Young Africans na Azam FC wamekuwa ni miongoni mwa timu ambazo zimesigana katika kukwapuliana wachezaji, ambapo msimu jana Azam FC walifanya jeuri ya kumng'oa kiungo pendwa kabisa kutoka ndani ya Young Africans Faisal Salum Feitoto, ambapo sakata lake lilikuwa miongoni mwa vitu ambavyo viligusa uha wa wadau wa michezo hapa nchini kwa takriban miezi mitano kabla ya mamlaka za kiserikali na hususan Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kuingilia kati akiomba Young Africans wamalizane na mchezaji huyo, ambapo mchezaji huyo aliuzwa kuelekea klabu ya soka ya Azam FC. Lakini Young Africans pia wamewahi kutajwa kuwa chanzo cha Azam FC kumpoteza nyota wao ambaye alikuwa katika kikosi cha Azam, kwa maana Abubakar Salum, yani Shwaboy, ambaye yeye pia alijiunga na Young Africans katika mchakato ambao ulikuwa tata sana kutoka ndani ya kikosi cha Azam FC. Sasa wakati huu ni Prince Mpumelelo Dube, na taarifa hizi zinapata nguvu zaidi mara baada ya Prince Dube kuonekana uwanjani kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kati ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans walipocheza dhidi ya CR Belouizdad, mchezo ambao ulipigwa kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa Februari 24 mwaka huu, ambapo Young Africans walifanikiwa kuibuka na ushindi mnono wa mabao 4-0, na inaelezwa kwamba Dube hakuwa hapo kama mdau tu wa michezo, lakini alikuwepo hapo kama mchezaji ambaye ana mawasiliano ya karibu kabisa na Young Africans ili kujiunga nao. Hii ni Spotika Online TV, itaendelea kuletea updates mbalimbali kuhusiana na sakata hili la Dube kuelekea ndani ya kikosi cha Young Africans ama kutajwa ndani ya kikosi cha Young Africans, huku tetesi zikieleza anavunja mkataba wake ndani ya kikosi cha Azam FC.